Kinara wa Azimio Raila Odinga ameshikilia kuwa ripoti ya majadiliano ya kitaifa kati ya upinzani na serikali lazima ijumuishe njia kabambe ya kupunguza gharama ya maisha na utaratibu wa kubuni tume mpya ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Wabunge wa Azimio wameapa kuangusha ripoti hiyo bungeni iwapo itakosa mahitaji muhimu kwa Wakenya. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametoa masharti ambayo lazima yazingatiwe wakati wa kuandika ripoti ya kamati ya pamoja ya Azimio na Kenya Kwanza ya majadiliano ya kitaifa.
Former Prime.
Waziri huyo wa zamani ameshikilia kuwa ripoti atakayoletewa kutia sahihi pamoja na Rais William Ruto lazima iwe na agizo na njia ya kupunguza gharama ya juu ya maisha inayowakumba Wakenya kwa sasa.
Ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Mambo ya sava. Sava. Ifanyiwe nini? Ukaguzi. Ukaguzi.
Bila hiyo, wabunge wa upinzani wameapa kufanya masiara.
We want the cost of living to come down and the government has got the capacity na wako na uwezo kuleta chini gharama ya maisha. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down.
Kutoka kwa vyama ukiruka, unapikiwa hapa kura, umeruka, umeenda hapo, umeruka, sasa umeenda kukaa nao, unalala nao, unapiga kura nao. Hiyo ndio mambo hatutaki.
Odinga ameshikilia kuwa ni lazima serikali itatue changamoto zinazowakumba Wakenya bila kutoa vijisababu.
Sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka wawache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Wakati ya kupiga kura ndio the most important time. Mchague viongozi ambao wana maadili, ambao wanaweza kuweka maslahi ya wananchi mbele.
Ripoti hiyo ya majadiliano ya kitaifa inatarajiwa kutatua malalamishi ambayo mrengo wa upinzani uko nao dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Vincent Oduor, NTV.